Hey, habari. Leo katika programu yetu ya Nguvu ya Akili tunaongelea swala la nguvu ya mtazamo. Kumbuka kwamba kila mtu ana mtazamo wake kwenye maisha yake na kwenye kila kitu. Kwa hiyo tofauti ya mtu mmoja na mtu mwingine ni taarifa anazozisikia tangu akiwa mdogo, akiwa shule, akiwa kwenye imani yake, akiwa anawajua watu, akiwa hawajui watu, kampani yake na aina mbalimbali ya maisha ambayo ameamua kuyachagua. Hayo huwa yanatengeneza mtazamo. Kwa hiyo kuna watu wana mtazamo chanya wa kila kitu wanachokiona kutokana na background yao, na kuna watu wana mtazamo ambao ni hasi kwa kila kitu wanachokiona. Kwa hiyo watu wakitofautiana mtazamo wanakuwa na matokeo tofauti, wanakuwa na effect tofauti, kwa sababu mwingine kitu hicho hicho ataona ni kibaya, mwingine kitu hicho hicho atakiona ni kizuri. Kwa hiyo tumeandika kitabu kinachoitwa Nguvu ya Akili. Kitabu hichi kitasaidia sana wale watu ambao wamekuwa wakisemwa vibaya au wakiwa wanatazamwa vibaya na wakati wao wanajijua ni watu wazuri na wanafaa. Ipo sababu nyingi inaweza kutengeneza mtazamo kwa mtu, inaweza kuwa familia, inaweza kuwa taifa. Kwa mfano kuna taifa watu wakitokea tu wanasemaga hawa ni matapeli, lakini haimaanishi kwamba nchi nzima ina watu matapeli. Kwa hiyo mtazamo huwa unatengenezwa na ni ngumu sana kuondoa mtazamo, hasa kama umetoka kwenye familia au umetoka kwenye jamii au umetoka kwenye taifa. Hata kwenye nchi yetu kuna baadhi ya makabila ukisema mimi kabila langu ni hili, wanasema wewe uko hivi au hao wako hivi. Kwa hiyo kuna assumption ambazo haziwezi kuondolewa kirahisi mpaka mtu ajue jinsi ya kukabiliana na assumption ambazo ameweza kutengenezewa. Na kupitia hizi assumption zimewafanya watu wengi washindwe kuchukua maamuzi kwa sababu inakuwa ngumu sana kukubalika, kwa sababu tayari kuna lebo wameshawekewa. Kwa hiyo kitabu cha Nguvu ya Akili kitakusaidia sana kuweza kuvuka maeneo ambayo watu walidhani wewe hauwezi kuvuka, ila wewe mtazamo wako unajua kabisa unaweza kuvuka. Kwa hiyo programu hii haihusiani kabisa na afya ya akili, lakini programu ambayo inaweza kuwasaidia sana wale ambao wanaonwa vibaya, wanatazamwa vibaya, wanawaziwa vibaya, kwa sababu wengi wanaotazamwa vibaya, wanaona vibaya, ni mitazamo ambayo imetengenezwa kwa watu waliowazunguka. Haimaanishi kwamba ni watu wabaya au hawawezi au ni watu wako hivyo ambavyo wametengenezewa hizo lebo. Kwa hiyo ili jinsi ya kuiondoa hiyo lebo, tupo kwa ajili yako. Asante kwa kunisikiliza.